Biblia inasema hakuna jambo gumu Mungu alisiloliweza. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Nawe ni askofu wetu. Unajua kabisa hakuna jambo Mungu. Hivi kwa nini usiombe? Kwa nini unatumia muda mwingi kuzunguka kumnanga rais, kumsema rais, kumbagaza rais? Hivi kwa nini unatumia muda mwingi kusema? Kwa nini usitumie muda mwingi kuomba? Hey, Shandarika baba, sijui niseme nini. Mimi sitaki kunena kwa lugha. Sitaki. Baba yangu Gwajima, niko hapa kukushauri. Muda unaotumia kumsema rais wetu, tumia muda huu kuomba. Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Hey, listen to me. Nisikilize Bwana. Nisikilize na mimi nikupige injili. Nisikilize na mimi nikuhubirie. Nina nafasi ya kukuhubiria mzee Gwajima. Sikiliza, Mungu anasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Sio kelele. Lete haja yako. Twende kwa Mungu tumwambie Mungu haja yetu ni vitendo vya utekaji viishe. Mungu anasema njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini tumefanya kwa Mungu asichoweza kulirehemu taifa la Tanzania? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi Mungu asitusaidie kama taifa la Tanzania? Tumetokea wapi watu kama Kibao wasife tena? Tuko wapi? Viongozi wa dini tuko wapi? Gwajima, umefanya press conference, umejivua uaskofu wako ili umnange Samia. Oh, no way out. Tutasema. Mimi I don't care. Nilipata heshima kwa taifa hili. Mimi Mchaga wa Machame, nimezaliwa familia duni, nikasoma, nikawa huko huko, nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, nimetumika miaka yangu 5, nikapewa na kabonus, nimemaliza, nimekwenda kusoma. Nisisimame kumtetea rais wangu? Hapana, nitasimama kumtetea. Lazima nilipe fadhila na shukurani za mimi kuonekana. Samia aliingia madarakani, nilikuwa Arumeru. Samia alinitoa Arumeru akanipeleka Ikungi. Alinipa heshima, aliniheshimisha. Na mimi leo lazima nimheshimishe. Na mimi leo lazima nimwambie mama, hapana, watanyamaza wote, sio mimi. Nimenufaika na serikali kama ulivyonufaika na serikali. Nimenufaika na amani iliyopo kama ulivyonufaika na amani iliyopo. Nikikuona kwenye ile hama yako, hama lile ukizunguka, unazunguka kwenye amani. Huzunguki kwenye damu za Watanzania. Ukiliendesha lile. Baba yangu Gwajima, umesahau. Ulifanya mikutano nchi nzima. Twendeni kwenye YouTube, twendeni kwenye Instagram ya Gwajima. Alizunguka nchi nzima. Ulipita kwangu Ikungi, ukashika hivi, tukazungusha hivi, zungusha Samia, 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 tukazunguka tukaimba Samia, Samia, Samia. Clip zipo, labda uzifute leo Instagram yako. Ulizunguka nchi nzima kuwaaminisha watu kwamba Samia ni rais mtendaji, na ukasema huyu ni rais tumepewa na Mungu. Leo Mungu gani? Kwa nini Mungu ametupa kisogo? Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametuacha? Hebu tumgeukie Mungu. Kama ulivyosema, ulitoa mfano wa Abduli. Ukasema hivi, utajisikiaje kama Abduli akitekwa au Abduli akikamatwa? Hakuna mtu anayetaka mtoto wake akamatwe au atekwe. Hivi mimi niko hapa, nami ngoja basi niseme hivi, najiulizaga sana. Najiulizaga sana. Hivi kwa nini tukienda kanisani, tukitaka kujenga kanisa, tunaambiwa tutoe sadaka? Na Rais Samia anachanga. Kachanga kwa Masanja, kwa Kuhani Musa, huko kwingine, atakwako nadhani alichanga, sisi tulichanga, tukajenga kanisa. Hivyo sio kujiuliza kwa nini muumini akitaka kujenga nyumba, badala ya kanisa kumchangia kumjengea nyumba linamwambia njoo tukuombee.